Bwana Otieno, unafahamu na pia mimi nafahamu ya kwamba papa hapa nchini Kenya kuna ushindani mkali kati ya lugha hizi mbili, haswa na rejelea kuhusiana na lugha ya Kiswahili na vile vile lugha ya Kimombo.
Kiingereza.
Kuna ushindani mkali sana kati ya lugha hizi mbili, na usije ukasahau ya kwamba watu ambao haswa wanapotoa hotuba ama wamo kwenye mihadhara mingine tofauti tofauti na wanatumia lugha ya Kiswahili, wakati mwingi papa hapa nchini Kenya unafahamu fika kwamba hao wanachukuliwa kama watu ambao ni wa kisomo duni, wanahusishwa ama yule ambaye anamwangalia na yuko pale kando, labda anasema fulani fulani hajasoma, hajasoma kabisa.
Hajatosha unga huyu bure. Lakini katika kampeni zetu za juzi juzi, kampeni zote zimeendelezwa kwa Kiswahili.
No. Zimeendelezwa kwa Kiswahili, lakini ninazungumzia katika ule uzungumzi rasmi wakati ambapo
Aya, sikiza hapa. Kampeni hizo,
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Study Room TV kwenye show FumbuolaKiswahili ukiwa nami Otieno Mjomba. Leo tumekupangia vitu vingi tu sana. Mjadala utakuwa mkomavu na pia nadhani hapo mwanzo utaweza kutazama pia vipindi vya watu kutoka wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Hivyo basi hapa ndipo mahali ambapo tunaketi tukijibarizi huku tukisoma Kiswahili. Haijalishi mahali ulipo kokote kule ulimwenguni, unaweza kufuatilia na kuelewa Kiswahili. Kumbuka Kiswahili sasa hivi wazungumzaji ni milioni 200, na hivyo basi tunataka kukufanya uwe miongoni mwa wale ambao wataofanya Kiswahili kufahamika kote ulimwenguni. Ni mimi nahodha wako Otieno Mjomba, na sipo peke yangu kwenye show ya FumbuolaKiswahili. Nina nahodha mwenza ambaye atajitambulisha na pia tuna mgeni ambaye pia tutamtambulisha. Hivyo basi jongea jongea, tuanze kipindi moja kwa moja bila kupoteza muda. Ningependa kutambulisha hadhira yangu ama ni wageni wangu kwenye show. Mwanzo kabisa nahodha mwenza Zadok Otinga, salimia wananchi.
anashukuru sana umetumia hadhira. Hadhira ni watazamaji. Hivyo basi nasema ni asante Bwana Otieno.
Naam.
Jina langu ni Otinga Zadok, mwalimu katika lugha ya Kiswahili. Nashukuru sana
Mwalimu katika lugha ya Kiswahili.
kabisa.
Haya, sina la kuongezea. Alafu tuna mgeni wetu wa leo ambaye atatupambia sehemu ya mjadala pamoja na sehemu ya KioochaJamii, ambapo mwalimu tafadhali jitambulishe kwa hadhira.
Nashukuru sana Atieno. Nami kwa majina ni Enoch Mutua, nafunza katika shule ya upili ya Hope Christian High School, imo papa hapa mjini Nairobi katika sehemu za Tena.
Vizuri sana. Hope Christian Academy Junior Secondary School.
Now
Nyinyi ndio mmeamua kuhakikisha kwamba mipango ya CBC nafasi ya Junior Secondary mmekumbatia, nafasi hiyo mmekumbatia vizuri.
tunawasubiri sana waweze kuja pale.
Kwa hivyo wanafunzi, walimu na wazazi, wazazi si walimu, wazazi ambao mna wanafunzi ambao mnataka kuwapeleka katika Junior Secondary na umekwama kwa njia moja au nyingine, wasiliana na Bwana Mutua aweze kufanya uridhike, manake moyo utatua kwa kina Mutua. Hivyo leo katika mjadala wetu ambapo ningependa tuzungumzie mawili matatu, kumetokea Bwana Zadok mjadala katika makundi mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kazi bunilizi za waandishi mbalimbali, na hasa hapa katika kazi hizi watu wanazungumzia lugha ya Kiswahili kwamba waandishi wengi wa Kiswahili wanatumia misamiati ama tuweke msamiati mzito ambao haueleweki na hadhira. Hivyo basi mwisho wa yote unapata waandishi wengi wapo wameandika vitabu, lakini vitabu vyao haviingii sokoni. Kisa na maana lugha waliotumia. Mtazamo wako ni gani?
Kwanza kabisa tukirejelea msamiati, msamiati ni kifungu cha maneno ambacho kinastahili kutumika kulingana na mazingira husika. Jambo la kwanza ambalo mwandishi anastahili kuzingatia anapoandika, lazima azingatie mazingira, kisha wahusika wake wana umri upi.
Huenda yule mwandishi ambaye ni chipukizi amezuka, labda amesomea katika chuo kikuu, amekumbana na msamiati mgeni ambao angependa usambae katika jamii. Hivyo basi katika zile jitihada zake za kukuza Kiswahili anajaribu kuonesha katika kitabu hicho. Lakini kwa sababu labda mwalimu na mwanafunzi hawajazoea kufanya utafiti wa hapa na pale wa kujua Kiswahili, bila shaka akikisoma kitabu hicho atasema kwamba kitabu hiki ni kigumu.
Lakini nani anafaa kumuongoza mwanafunzi katika shughuli za okay, nani anafaa kumhamasisha mwanafunzi katika kupenda lugha ya Kiswahili? Je, ni jukumu la mwalimu, jukumu la mzazi, jukumu la mwanafunzi mwenyewe, Bwana Mutua?
Naam, shukrani sana Bwana Otieno. Nafikiri ni jukumu la mwalimu kuhakikisha kwamba anamwelekeza mwanafunzi, maanake hiyo ndo kazi yake haswa. Lakini haswa maanake mwenzangu hapa amezungumzia haswa kuhusiana na swala hili nzima la Kiswahili kama mojawapo ya zile lugha ambazo zinakuwa. Unapoangalia ipo misamiati mingi ambayo inachipuka katika ulimwengu wa sasa, na misamiati hiyo wapo vile vile wale ambao ni waandishi ambao ni chipukizi, na wanaonelea ni vyema zaidi waweze kutumia ile misamiati ndiposa waweze kuhakikisha kwamba kile Kiswahili kinaendelea kukua kila uchao. Hivyo basi kwa upande mwingine nasema ni jukumu tu bado la mwalimu kuhakikisha kwamba amechukua ile nafasi na kuweza kuwaelekeza wanafunzi. Bwana Otieno.
Lakini hebu tuangalie Zadok na Mutua.
Naam.
Mwanafunzi yupo hapa, anafaa kuelekezwa.
Naam.
Mazingira yake je, yapo tayari kumwelekeza kujua msamiati huu? Maanake kwa mfano sasa hivi tuna katika studio hii yetu kuna vyombo mbalimbali ambavyo vipo hapa. Je, tumetoka na msamiati ambao utamfanya mwanafunzi ambaye anatangamana na vitu hivi kujua kwamba haya, hii inaitwa hivi na hii nyingine inaitwa hivi na nyingine inaitwa hivi, ama tunasubiri kutafsiriwa ama kujaribu kutafuta tafsiri kwenye Google ili ndio tupate msamiati? Nani anafaa kutuelekeza katika mambo haya, Zadok bana?
Jambo la msingi ambalo nimelichunguza zaidi miongoni mwa wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili ni upuuzaji.
Mbona?
Upuuzaji kwa sababu mzungumzaji wa Kiswahili ataketi katika mazingira fulani bila ya kujiuliza, je, msamiati huu ambao upo hapa ninaweza nikautumia vipi? Kwa mfano, Jumapili nimekuwa katika eneo fulani nikatumia neno zulia. Zulia
Aha.
akumaanisha carpet.
Eh?
Hadhira ikaniangalia nikana kwamba nimezuka na neno jipya.
Umebuni neno lako.
Nimebuni neno langu ambalo hawajawahi lisikia. Ambapo ukizingatia katika silabasi zetu za shule ya msingi, shule za upili na hata vyuo vikuu, utapata kwamba msamiati huu zulia unatumika mara kwa mara. Lakini sasa sisi ambao ni walimu tunastahili kuusambaza kwa wanafunzi. Wanafunzi nao wanastahili kuusambaza katika mazingira yao. Kile ambacho hakijapatikana katika elimu yetu ya Kenya ni kwamba yule ambaye ni mmiliki wa msamiati anapousambaza kwa hadhira yake, hadhira nayo haipokei msamiati huo.
Hadhira itapokeaje Zadok na Bwana Mutua ikiwa tayari mmeambiwa kwamba kwa mfano katika shule yenu ya New Hope School, Hope Christian School, samahani, ikiwa tayari mmetoka na vigezo vya kusema kwamba lugha ya Kiswahili inafaa kuzungumziwa tu siku moja kwa wiki, na hivyo basi mwanafunzi huyu yeye anachokisoma darasani anakitumia mara moja katika wiki, na akienda nyumbani, hadhira ya lengwa nyumbani pia haitegemei ama haithamini Kiswahili chenyewe.
Naam. Naam.
Kiswahili kitakuwa vipi ikiwa kwamba tayari tumetoka na vikwazo hivi? Hatuoni kwamba hivi ndivyo vikwazo vinavyoathiri lugha?
Nashukuru sana. Moja, umerejelea kwanza kikwazo, mojawapo ya vikwazo vingi sana ambavyo vinaathiri kukua kwa Kiswahili. Hivyo basi umezungumzia kuhusiana na Kiswahili kupewa tu siku moja, ilhali tunazo siku siku 5 za kufanya kazi pale.
Za kufundisha, naam.
Hivyo basi Kiswahili kimepewa tu siku moja ya kuzungumza, na hiyo ni mojawapo ya zile athari zinazoathiri kukua kwa Kiswahili. Na usije ukasahau sisi kama walimu tumo pale na tunapaswa kuwa mfano bora kuhakikisha kwamba kila wakati ama kila siku tunahakikisha kwamba Kiswahili hiki kinakuwa. Hivyo basi tunapaswa kuwa mfano bora. Lakini unapoangalia, umenikumbusha swala jingine la misimu. Nimekumbuka neno moja kama vile songo. Neno songo ni msimu, na unapoangalia misimu ni baadhi ya misamiati ambayo huibuka na kisha inaweza kutoweka baada ya muda mfupi, ama mingine inaweza kudumu.
Muda fulani, ha?
Unapoangalia neno hilo songo sasa hivi linatumika kama neno la Kiswahili. Na unapoangalia hata tunapozungumzia hayo yote utapata ya kwamba kuna maneno mengine ambayo utawapata kwa lugha ya Kimombo lakini kwa Kiswahili hayapo.
Naam.
Hivyo basi ni sisi, ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunajituma kila uchao, kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti na kuwa mfano bora haswa hata tunapokuwa katika sehemu zetu za kikazi.
Lakini mtu kukata tu kalima, lugha inafaa kuwa.
Naam. Naam.
Lakini tayari ukuaji wa Kiswahili tumeweka vizingiti kwamba kuwa, lakini ukifika hapa ufai kuzidi zaidi. Maanake mwanafunzi huyu, wanaojenga lugha ni wanafunzi wenyewe, watoto hawa.
Naam.
Wanapozidi kuwa wanakuwa na lugha yenyewe. Lakini tumewaambia wanapofikia kiwango fulani kwamba hiki Kiswahili hakina thamani yake.
Ndiposa nasema ya kwamba sisi kama walimu tunapaswa kuwa mfano bora.
Naam. Na ni walimu pekee?
Haswa inaanzia pale kwa mwalimu mwenyewe awe mfano bora. Huwezi ukamwambia mwanafunzi usije ukatumia ama unamwambia ubaya wa kitu fulani na wewe mwenyewe kile unamwambia kitu kicho hicho ndo unafanya.
Ndio unafanya kitu chenyewe.
Kwa mfano ichukulie mimi ni mwalimu wa Kiswahili, niingie pale darasani alafu ninapofanya maelezo nafanya kwa lugha ya Kimombo. Hebu angalia huo mfano.
Lakini CBC kwa njia moja au nyingine inatueleza kwamba tunafaa kuleta uhusiano uliopo kati ya lugha moja na nyingine, wakati ambapo unaambiwa kwamba katika kujieleza kwako katika Kiswahili, ikiwa kuna kitu fulani ambacho unaweza kukihusisha na lugha fulani ambayo mwanafunzi anaelewa, basi ni vizuri ulete tena mjadala wenyewe Zadok.
Naam. Naam.
Jambo lile ambalo tunastahili kulijua sisi kama walimu wa Kiswahili ni kwamba lugha ya Kiswahili imekubalika na kurasimishwa katika katiba zetu.
Naam. Kabisa.
Hilo ni swala la kwanza. Kiingereza pia kimekubalika.
Vizuri.
Lugha hizi mbili zinatumika ubavu kwa ubavu. Cha msingi ni kwamba mwanafunzi akiwa mzoefu wa lugha ya Kiswahili apatiwe nafasi yake, ajikuze katika lugha hiyo. Kumbuka kwamba cha msingi ni ile dhana ambayo ipo miongoni mwa Wakenya au kasumba iliyopo, kiasi cha kwamba sasa hivi hapa nchini Kenya hatuna lugha ambayo tunaweza tukasema kwamba ni lugha rasmi, kwa sababu utapata kwamba sasa hivi katika shule zetu utapata kwamba tunalia Sheng miongoni mwa wanafunzi, kumaanisha kwamba hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, wanajua lugha mseto. Kwa nini? Kwa sababu hatuna sera. Kila shule inastahili kuja na sera maalum kuhusiana na lugha fulani.
Zadok, kwa kurejelea hilo tu mambo ya sera na kuzungumza, najaribu kuleta hali ya ukoloni mamboleo pia katika mazingira yote ya Kiswahili.
Naam.
Je, tunaweza kusema kwamba Kiswahili kimeathirika kutokana na imani potovu ambayo ipo katika jamii kwamba japo Kiswahili kilirasimishwa, Kiswahili ni lugha sawa na Kiingereza, na Kiswahili ni lugha asili, ni lugha ya asili yetu, lakini bado tunadumisha lugha ya kikoloni, na hivyo inaaminika kwa sababu tunaruhusiwa kuandika barua za kuomba kazi kwa Kiswahili, sawa?
Kabisa.
Lakini wangapi ambao wanafanya hivyo? Kwa hivyo hata wale walimu ambao ni wa Kiswahili, sawa, wanapozungumzia wasifu kazi zao, je, watakubalika kuandika wasifu kazi zao kwa Kiswahili? Na ikiwa wataandika, wataonekana kama wanaleta mchezo ama hawaleti mchezo? Kwa hivyo unaona ni kama ukoloni mamboleo pia unatuathiri kwa njia moja au nyingine, na hivyo tutakabiliana na tatizo hili vipi? Ukoloni mamboleo, watu kuabudu Kiingereza. Mutua.
Bwana Otieno, unafahamu na pia mimi nafahamu ya kwamba papa hapa nchini Kenya Kuna ushindani mkali kati ya lugha hizi mbili, haswa na rejelea kuhusiana na lugha ya Kiswahili na vile vile lugha ya Kimombo.
Kiingereza.
Kuna ushindani mkali sana kati ya lugha hizi mbili. Na usije ukasahau ya kwamba watu ambao haswa wanapotoa hotuba ama wamo kwenye mihadhara mingine tofauti tofauti na wanatumia lugha ya Kiswahili, wakati mwingi papa hapa nchini Kenya unafahamu fika kwamba hao wanachukuliwa kama watu ambao ni wa kisomo duni. Wanahusishwa ama yule ambaye anamwangalia na yuko pale kando, labda anasema fulani fulani hajasoma.
Hajatosha unga huyu bure. Lakini katika kampeni zetu za juzi juzi, kampeni zote zimeendelezwa kwa Kiswahili.
Hajasoma kabisa. No. Zimeendelezwa kwa Kiswahili, lakini ninazungumzia katika ule uzungumzi rasmi wakati ambapo
Aya, sikiza hapa. Kampeni hizo zinaendelezwa katika lugha ya Kiswahili ili kumfikia yule mwananchi ambaye hawa wanasiasa wanajua kwamba wengi wetu hawajajua Kiswahili, hawajajua Kiingereza
Ili kwa hivyo Kiswahili kinawatambulisha watu.
bila shaka. Lakini angalia katika mahakama ya upeo, kilichotumika pale ni Kiingereza, kumaanisha kwamba hapo waliokuwa wakipigana misasa pale ni elite
Waliosoma, nyinyi fanyeni zenu, sisi raia tulibaki na
kabisa. Raia tumewatoa huko.
mkishaamua hapo mtuambie mmekubaliana vipi.
Naam, ndivyo. Hata sisi utapata kwamba kuna Mkenya ambaye alisomewa hukumu hiyo hata haelewi chochote.
Amicus curiae anashindwa hapa sasa ndio nini tena?
Ajui.
Lakini huoni pia kwamba katika hali hii yote japo mambo ni mazuri, sawa? Kwamba ndio Kiswahili kinazidi kupanuka, lakini pia kuna changamoto zilizopo. Changamoto hapa zikiwa kwamba baadhi ya kazi nyingi zipo katika Kiingereza na hivyo lazima itabidi zitafsiriwe kwa njia inayofaa ili lugha yenyewe tuwe na lugha na sajili zinazokubalika katika mazingira hayo.
Lakini swala komavu ni hili, kwa nini Kiingereza kikizuka na msamiati? Kwa mfano, kuna wakati ambapo neno hili stampede lilianza kutumika. Kwangu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza
Msamiati mgeni kwako.
kusikia. Lakini Kiswahili tukiibuka na neno ilham, basi ni msamiati.
Nadhani ni kurejelea viwango vya matumizi ya lugha. Bwana Mutua, kwako.
Naam.
Unajua mjadala huu ni mpevu na mjadala ambao kwa njia moja au nyingine wanaofuatilia wanajua kuna tatizo la Kiswahili na ni kwamba shule zinachangia.
Naam.
Katika taifa letu la Kenya kwa sasa hatuna baraza ambalo linasimamia masuala ya Kiswahili.
Naam.
Ukienda katika taifa la Tanzania, Zanzibar, kuna baraza kuu ambalo linashughulikia Kiswahili.
Naam.
Je, ni wakati mwafaka wa kutokea na baraza kuu la kushughulikia Kiswahili ili Kiswahili kinachotumika kiwe ni standard kwa watu wote, isiwe kwamba leo hii unazungumzia tabasamu ngeli ya e, e, ngeli ya e, e, mwingine anasema tabasamu li ya, mwingine anatoka na tabasamu ngeli yake. Tunahitaji kuwa na baraza la kitaifa la Kiswahili.
Nafikiri huu ndo wakati mwafaka, manake huo wanasema ya kwamba the earlier the better.
The better.
Kwa sababu sasa hivi Kiswahili mahali ambapo kinaelekea kufifia. Tusipoinuka ama tusipojikaza sisi wenyewe, huenda Kiswahili kikafifia. Na ni jukumu letu sisi kama walimu tujitume, haswa katika idara hii yote ya Kiswahili kiujumla, tuhakikishe kwamba tunafanya juu chini kuhakikisha kwamba baraza hilo limekuwapo na mambo mengine ama vituo vya utafiti vile vile viongezewe na kuhakikisha kwamba tunapanua idara ya Kiswahili na wale ambao ni watafiti wa Kiswahili vile vile waweze kuongezewa.
Asante sana katika mambo hayo yote ya kuwa na idara ya Kiswahili, baraza la Kiswahili na watafiti kujitokeza, japo mwisho wa yote tutakuja kujadiliana baadaye tukipata muda na wenzangu hapa kuhusiana na watu wanaamini kwamba Waswahili wanapenda sana kushindana. Tutakuja kujua kama kweli wanapenda kushindana ama ndio utaratibu wa mchezo. Basi ningependa tuende katika mapumziko, tuchukue mapumziko mafupi ili tutakaporudi tuingie ndani moja kwa moja kwenye mjadala wetu ambapo leo tunazungumzia vivumishi. Natumai uliweza kufaidika kutokana na Kazi tuliyofanya wiki jana. Kwa hivyo leo tunataka kurejelea vivumishi, na hapa nataka kutambua na kueleza kwa mapana na marefu. Tupatane katika ng'ambo ya pili muda mfupi ujao. Karibu tena kwenye kipindi chetu Fumbuo la Kiswahili, na hapa sasa tunaingia ndani kuzamia mada yetu vivumishi, na ni kati ya mambo ambayo yameweza kuathiri wanafunzi wengi pamoja na wengi wanaopenda Kiswahili. Vivumishi hapa kwa Kiingereza ndio tunaita adjectives. Adjectives. Na vivumishi ni kati ya aina za maneno ambazo ni 8 za Kiswahili. Na parts, kwa Kiingereza tunaita parts of speech ambazo ni 8 kwa jumla. Hivyo basi leo hii adjective kwa Kiswahili ni vivumishi, na moja kwa moja nampa pasi Zadok ambaye pia yupo nasi na mgeni wetu ambaye anaitwa Enoch Mutua ili tudadavue masuala ya vivumishi. Zadok, umetupangia nini?
Nashukuru sana tena kwa siku nyingine tena ambayo tumekutana hapa studioni kujadiliana kuhusu masuala yanayolenga Kiswahili. Kipindi ambacho kilitangulia hapo awali tulirejelea aina mbalimbali za nomino na tukasema kwamba katika mazingira yako unajikuta ukivitaja vitu, ukiwataja watu, na pia katika harakati zile za kutaja watu na kutaja vitu, kuna wakati ambapo pia ungependa kitu hiki kijulikane sana. Hivyo basi leo hii tutazungumzia vivumishi. Vivumishi kama kawaida ni maneno yanayotumika kufafanua nomino au viwakilishi vya nomino. Maneno ambayo hutumika kufafanua nomino au kusababisha nomino ijulikane zaidi au viwakilishi vya nomino. Kwa mfano, tunaposema gari zuri, ukichunguza usemi huo au kauli hiyo utagundua kwamba gari ni nomino, lakini zuri ni kivumishi. Hivyo basi, mwanafunzi na mzungumzaji yeyote yule wa lugha ya Kiswahili akitaka kuwasiliana kikamilifu na hadhira yake, ni lazima ajue matumizi ya vivumishi. Kumbuka kwamba namna ambavyo tulivyokuwa na aina mbalimbali za nomino, vivyo hivyo ndivyo tulivyo na aina mbalimbali za vivumishi. Kivumishi cha kwanza, kuna vivumishi ambavyo ni vya sifa. Vile vile tunaweza tukasema kwamba kuna vivumishi viashiria ambavyo pia vinaitwa vionyeshi. Kuna vivumishi vimilikishi ambavyo vinaleta ile dhana ya umilikisho ya kwamba kitu fulani kinamilikiwa na mtu fulani. Tena tunaweza tukasema kwamba kuna vivumishi vya pekee au halisi. Vivumishi vya pekee au halisi ni mifano ya vivumishi ambavyo vinapatikana katika lugha ya Kiswahili. Kuna vivumishi viulizi ambavyo vinatumika kuuliza maswali fulani ambayo yanalenga nomino fulani au kitu fulani katika lugha ya Kiswahili. Vile vile kuna vivumishi vya idadi ambapo utapata kwamba kuna idadi kamili, kisha kuna idadi inayochukua nafasi katika orodha, na kisha kuna idadi isiyodhihirika. Wengine wanasema kwamba idadi ya wingi.
Hapa katika vivumishi bado kuna, nadhani pia kuna vivumishi nomino ambavyo vimeweza kuleta mshike mshike jana mahali fulani.
Naam, ndivyo.
Mwanafunzi ameambiwa neno fulani hapo na akauliza, je, hicho hapo mwalimu si nomino? Hiyo si nomino? Akaulizwa, sentensi ilikuwa ikisema nadhani mwanasiasa maskini amefanya sijui nini, na hivyo basi pale maskini mwanafunzi akaona kwake ni nomino. Kwa hivyo ni kati ya nomino, kati ya vivumishi ambavyo tunavizungumzia. Umetoa maelezo yako vizuri sana, na hivyo basi ni leo hii unataka kuangazia vivumishi gani hasa?
Kabla sijaanza vya leo, kuna vivumishi vya a unganifu
Naam.
ambavyo pia ni mifano Ya vivumishi vilivyo katika lugha ya Kiswahili
na virejeshi
na virejeshi pia. Kumaanisha kwamba ukiangazia mifano ya vivumishi ni vingi sana. Ni vingi sana. Lakini leo hii tutarejelea vivumishi vya sifa pamoja na vivumishi viashiria au vioneshi.
Vivumishi vya sifa na vivumishi vya sheria. Bwana Mutua, kwako najua unapitia changamoto hizi katika kufundisha kwako, manake kimsingi vivumishi lazima mwanafunzi ajue vivumishi.
Naam.
Manake ikiwa unataja nomino moja kwa moja lazima uvumishe nomino ama utoe sifa za nomino hizi.
Naam.
Na kuna vivumishi vile ambavyo ni vya awali sana ambavyo mwanafunzi anafaa kujua. Na hapa katika mazingira yetu unasikia wanafunzi wanazungumzia huyu yule kwa kawaida.
Naam.
Kwa unaweza kutueleza vipi kuhusiana na vivumishi vya sheria kwako, kwa mtazamo wako tu?
Naam. Vivumishi viashiria huonyesha umbali kitu kilipo. Huvumisha nomino kwa kuonyesha umbali ilipo. Kwa mfano, kuna kiashiria cha karibu, kuna kiashiria cha mbali kidogo, na vile vile kuna mbali sana.
Mbali kidogo, Naam.
Hivyo vitatu. Kwa mfano, katika sentensi ninaposema mwanafunzi huyu ni mzuri, huyu ni kivumishi. Inavumisha nomino hiyo mwanafunzi kwa kuonyesha umbali wake, ako karibu.
Umbali wake.
Ninaposema mwanafunzi huyo ni mzuri, huyo inaonyesha mbali kidogo.
Naam.
Hivyo basi, na tatu kabisa na tunazungumzia mwanafunzi yule ni mzuri. Hivyo basi, hivyo vitatu, cha karibu, mbali kidogo na mbali sana, vinaonyesha umbali kitu kilipo kutoka pale kwa nomino. Hivyo basi inavumisha ama inatoa ujumbe zaidi kwa kuonyesha nomino ni umbali gani ilipo nomino yenyewe.
Nomino yenyewe. Vizuri sana, umefafanua vizuri sana.
Naam.
Na Zadok, kabla tujazama ndani ya vivumishi vya sheria, kuna tatizo hili katika sentensi. Mwanafunzi unapata anaandika, nitumie mfano wa sentensi aliyotumia kama nimeishika vizuri. Anasema, mwanafunzi anasema huyu mwalimu, kwa mfano tuchukulie hivyo, huyu mwalimu ni wa Kiswahili. Unajua kwa kawaida tunasema mwalimu huyu ni wa Kiswahili, lakini umepata mwanafunzi akisema huyu mwalimu ni wa Kiswahili, amekosea, ni sanifu ama ni tatizo?
Kulingana na lugha ya Kiswahili, kuna namna ambavyo sentensi ya Kiswahili namna inavyostahili kupangwa tofauti na lugha ya Kiingereza. Kumbuka kwamba katika lugha ya Kiingereza tunaruhusiwa kusema this boy.
Yes.
Lakini katika Kiswahili hatukubaliwi kulingana na muundo wa sentensi kusema huyu mvulana. Hivyo basi pale atakuwa ametafsiri moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Naam.
Na hivyo basi akitumia hivyo huyu huenda ikatoa dhana ya kiwakilishi.
Ndivyo.
Safi. Haya basi Zadok, nadhani kwamba vivumishi vya sheria vimegawanywa katika vitengo fulani. Vitengo hivi unaweza kuwafafanulia wanafunzi kuhusu vitengo hivi vya vivumishi viashiria ni gani, vivumishi vya sheria radidi ama ndio gani hivi?
Namna ambavyo mwenzangu alivyosema Bwana Enoch Mutua ni kwamba kuna vivumishi viashiria au vioneshi ambavyo vimegawanywa katika makundi mawili. Pale kuna vivumishi viashiria radidi vinavyorudia rudia katika sentensi. Kwa mfano, tukirejelea nomino kitabu, kisha kiashiria chake hiki, kitabu hiki, kitabu hicho, kitabu kile.
Naam.
Vile vile tunaweza tukaradidi kiashiria cha kwanza, tukasema kwamba kitabu hiki hiki kinapendeza, kitabu hicho hicho kinapendeza, kitabu kile kile kinapendeza. Hapo tutakuwa tumetumia kivumishi kiashiria au kionyeshi katika hali radidi au rudufu. Kisha kuna pale ambapo pia katika uzungumzaji wa lugha ya Kiswahili na kuleta ule utamu wa lugha, ambapo utampata mzungumzaji wa Kiswahili akijaribu kusisitiza, Analeta ile dhana ya usisitizo ya kwamba nomino anayoirejelea ndiyo anayoizungumzia. Kwa mfano, akisema kitabu kiki hiki ndicho kinachopendeza, kumaanisha kwamba kati ya vitabu vyote ambavyo vinapatikana katika mazingira yake kuna kitabu kimoja anachokirejelea kilichompendeza zaidi kuliko hivyo vingine. Hivyo basi tunastahili kujua ya kwamba vivumishi viashiria vinategemea na nomino inapatikana katika ngeli gani. Tukirejelea ngeli zote 12 na zile ambazo zimezuka katika mtaala mpya, kwa mfano, naam, ngeli ya kiki, ngeli ya vivi, ngeli ya lili, utapata kwamba mabadiliko yake yanategemea na nomino
Za CBC Lili. Sisitiza tafadhali kwamba ngeli hizo ulizozitaja zinatumika katika mfumo mpya wa CBC, wala si mfumo wa awali wa 844.
kabisa kabisa, ambayo tayari
Kwamba mwanafunzi asianze kusema wa darasa la 8 kwamba kuna ngeli ya lili.
japo kuna mtaini ambaye anaweza
Akatunga maswali hayo.
akatunga maswali hayo.
Naam.
Hivyo basi sisi kama walimu tunastahili pia kuwa na mawazo ambayo ni wazi,
Unajua uwazi huo, lakini mwisho wa yote katiba inayomuongoza mwalimu ni silabasi.
japo ni vyema tumfundishe, kwa sababu hii KCD ndiyo ile moja tu.
Ajue. Lakini baraza la kutunga mitihani ni tofauti.
Sasa pale ndipo sasa makuzi ya lugha yanajitokeza. Angalia mwalimu anashikilia.
Bwana Mutua, Zadok amezungumzia, umetaja vivumishi, viashiria radidi na visisitizi.
Naam. Ndivyo.
Hapa katika visisitizi na ni swali kabla
Kabla hajatoka pale, kuna kitu ningelipenda tu kuongezea pale kuhusiana na vivumishi hivi.
ongeza.
Maanake wakati mwingi wanafunzi wengi sana huchanganya baina ya maneno haya mawili, kivumishi na kiwakilishi. Hivyo basi wakati mwingi utaona mahali ambapo kuna kiwakilishi mwanafunzi ameandika nomino.
Naam, kivumishi.
Samahani, ameandika kivumishi. Kwa mfano katika sentensi nikisema mwalimu yuyu huyu anapendeza. Mwalimu yuyu huyu anapendeza. Hapo yuyu huyu ni kivumishi kisisitizi cha karibu.
Naam.
Lakini naposema yuyu huyu anapendeza, sasa kivumishi kile kimetoka pale kati, sasa kinaanzia sentensi, kinabadilika na kuwa kiwakilishi.
Naam.
Ni vyema zaidi mwanafunzi aweze kujua hayo.
Tofauti kati wakati gani ambapo kivumishi kinakuwa kiwakilishi na wakati gani kivumishi kinabaki kwa kivumishi.
Naam. Naam, vizuri sana. Hiyo ndo nilikuwa nataka kuongezea pale, kumweleza mwanafunzi ya kwamba ni vyema aweze kubaini wazi kwamba kivumishi kinapo ama neno yuyu huyu linapokuja baada ya nomino mwalimu, hapo itakuwa ni kivumishi. Lakini tunapoondoa neno mwalimu, maana kiwakilishi ni kibadala cha nomino. Tunapoondoa neno mwalimu, yuyu huyu sasa ndo itasalia kuwa kiwakilishi.
Namna nilivyokupata na nadhani ni msisitizo ambao tunafaa kutoa kwa wote ni kwamba kivumishi kinazungumzia zaidi kuhusu, unajua maelezo hayo tunafaa kusisitiza tena kwamba kivumishi hueleza zaidi kuhusu nomino na kiwakilishi.
Naam. Na kiwakilishi.
Kabisa.
Tuko sawa?
Na vile vile kinaweza toa ujumbe kuhusiana na kivumishi kingine.
Kivumishi na kiwakilishi. Kivumishi kingine, japo tutakuja kusisitiza zaidi kuhusu kwa wanafunzi wa viwango vya shule za msingi, wao wanajua kinachoeleza zaidi kuhusu kiwakilishi, kielezi kingine, kivumishi kingine.
Naam.
Nadhani kuna namna ambavyo wanazungumzia kuhusu vielezi kwa njia tofauti tofauti, ambapo naam, wape mfano.
Kwa mfano, acha nikupe mfano katika sentensi. Nikisema mwalimu yule mrefu amefika. Mwalimu yule mrefu amefika. Neno mwalimu pale ni nomino, yule ni kivumishi, mrefu vile vile ni kivumishi.
Kivumishi.
Naam.
Safi. Na katika sentensi hiyo mwalimu Zadok, mwalimu yule mrefu amefika. Ikiwa umepewa tu yule mrefu amefika, yule hapa itakuwa, alafu mrefu kivumishi.
Kiwakilishi, kivumishi,
Kivumishi kwa sababu sasa kinavumisha kiwakilishi kile.
nomino. Ndivyo.
Naam.
Vizuri. Sasa nilikuwa na swali ambalo nilisema nitawauliza nyote. Na hapa ni katika ngeli ya kivi tunapozungumzia kivumishi kiashiria kisisitizi.
Naam. Naam.
Tunasema kiatu chichi hichi, kiatu chichi hiki ama kiatu kiki hiki. Zadok, naanza na wewe.
Vyema kabisa. Tunaporejelea ngeli ya kivi kwa kurejelea viashiria, tunarejelea kiashiria cha kwanza ni kitabu hiki, cha pili ni kitabu hicho, mwisho ni kitabu kile.
Naam. Naam.
Tunaposisitiza tunarejelea kiashiria cha kwanza na kuchukua umbo la pili au silabi ya pili hiki, ambapo tunasema kwamba kitabu kiki hiki. Tunapoendeleza katika sehemu ya pili tunadumisha mzizi wake ni ki, hivyo basi ni kitabu kicho hicho.
Hapo sasa nilikuwa nimekuja hapo tu kwa sababu tumezoea kiatu hicho, chicho, chicho, hicho badala ya kicho hicho.
Naam, ndivyo kicho hicho.
Tuko sawa hapo? Ndipo tunahitaji sana kutoa ufafanuzi zaidi ili wanafunzi waelewe.
Naam kabisa,
Umesema mtindo huu unazingatia mzizi wa
mzizi wa kiashiria cha kwanza. Pale ndipo tunapoanzia kubuni usisitizo wetu. Hiki ambapo sasa ni kiki hiki. Katika sehemu ya pili tunadondoa ki ya mwisho na kuchukua hicho, badala ya hicho tunapachika kicho, ambapo ni mzizi wa kwanza. Kicho kisha hicho kisha kile kile. Naam.
Asante sana Bwana Mutua, la kuongezea katika vivumishi hivi viashiria.
Cha muhimu hapa kujua kwa vivumishi hivi vyote, jambo la muhimu hapa kwa kila mwanafunzi ni sharti afahamu ngeli ya nomino husika, ama hiyo sentensi imo katika muktadha upi. Kwa mfano, kama hapo ulivyozungumzia kuhusiana na kiatu, mwanafunzi ni jukumu lake aweze kujua kiatu kinapatikana katika ngeli gani. Kama hajui ngeli yake, hivyo basi huenda akakosea sentensi yote kiujumla.
Na sijui kama umegundua kwamba wanafunzi wengi nomino yoyote ile huwa iko katika ngeli ya hizi kwao. Hata kiatu, kiatu yangu, kiatu, viatu zangu, na kila kitu inakuwa yangu na zangu.
Ni kweli, lakini cha muhimu kusisitiza hapa ni kwa walimu bado waendelee kusisitiza haswa katika sehemu hiyo ya ngeli. Sehemu hiyo ya ngeli. Maanake upatanisho wa kisarufi huwezi ukapata kama hujajua zile ngeli. Hata tunapokufundisha kuhusiana na vivumishi na bado haujui kuhusiana na ngeli, bado itakuwa tatizo kwako.
Lakini bado linategemea pia mazingira yako, unajiwasilisha vipi, unazungumza wakati gani.
Naam.
Maanake unajua ikiwa lugha yoyote ile itakuwa itadumu tu ikiwa utajihusisha katika mazungumzo.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa hutajifundisha kuzungumza maneno haya, huenda utakosa kujua namna ya kuyatumia vizuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Bwana Zadok, hapo nadhani wanafunzi wanaelewa kuhusu vivumishi viashiria, ambapo tumesema vivumishi viashiria radidi, kuna vivumishi viashiria, alafu kuna vivumishi viashiria radidi na vivumishi viashiria visisitizi. Zadok, tudokezee tu sehemu ya mwisho ya vivumishi ambavyo ungependa pia wanafunzi waweze kujua tunapoingilia sehemu hii ya muhula wa tatu kwa wanafunzi ambao wanajipanga kufanya mtihani.
Sehemu ya pili ambayo tulistahili kurejelea leo hii pia ni kurejelea vivumishi vya sifa, ambapo katika kitengo hicho tuna migao miwili ambayo huenda tukasisitiza kwa leo. Kuna vivumishi vya sifa vinavyochukua viambishi ngeli, kumaanisha kwamba katika ngeli zote 12 vivumishi hivi vinatumika kwa kuambishwa. Kwa mfano tukisema mahali pazuri, utapata kwamba zuri kama mzizi wa kivumishi hicho tumeambisha pa.
Lakini tukisema kiatu hatuwezi tukasema kiatu pazuri, tutasema kiatu kizuri.
Kizuri.
Hivyo basi kundi la kwanza ni lile ambalo linabebesha viambishi ngeli, na kisha kuna kundi la pili ambalo linarejelea vivumishi vya sifa visivyochukua viambishi ngeli. Mzungumzaji mwingine atasema vile ni vivumishi ambavyo ni sugu au ambavyo ni kapa au ambavyo ni tasa. Sijui kwa nini ni tasa, labda kutokana na kutozalisha viambishi kabisa.
Kutozalisha
Hivyo basi tunasema kwamba kwa mfano mwanafunzi hodari, shati safi. Lakini utapata katika mazungumzo ya watu wengi wanasema kwamba shati lisafi, mashati masafi.
Masafi.
Pale sasa, hapo ndipo mwanafunzi anapaswa kuwa mkakamavu sana na hodari anaporejelea hususan kivumishi chafu. Kuna pale ambapo akichukui kiambishi ngeli, kwa mfano katika ngeli ya izi, nguo chafu imepatikana. Katika wingi ni nguo chafu zimepatikana. Lakini katika ngeli nyinginezo utapata kwamba kiatu kichafu kimepatikana, viatu vichafu vimepatikana.
Inabadilika badilika.
Labda ikiwa mwalimu una mengine ya kusema.
Labda tu niongezee kwa mifano, maanake ameweza kutaja yote, labda niongezee tu kwa kutoa mifano zaidi. Ninaposema mwanafunzi stadi, mwanafunzi stadi anapendwa. Stadi pale ni kivumishi cha sifa. Na kwingineko kama alivyoeleza mdarisi mwenza hapa, kuna vile ambavyo vinachukua kiambishi cha ngeli na kuna vile ambavyo havichukui kiambishi cha ngeli. Kama mfano ambao nimeweza kutaja hapo awali, mwanafunzi stadi anapendwa. Stadi akijachukua kiambishi hicho, akijachukua ama neno hilo hatujaongeza viambishi vingine vya ngeli pale. Lakini ninaposema kitoto kizuri, kitoto kizuri kinapendwa, kizuri, ki, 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 nimeongeza kiambishi ki pale kuonyesha ni kiambishi cha ngeli. Hivyo basi tutakuwa tumeweka zile orodha mbili ambazo tulikuwa tumetanguliza hapo awali katika maeneo yake halisi.
Kwa hivyo vivumishi hivi ambavyo tunavizungumzia vya sifa, kile ambacho ningependa pia kusisitiza kulihusu ni kwamba vivumishi vya sifa huzungumzia mambo mengi kurejelea sifa, na kuna sifa ambishi na sifa tasa. Na hapa katika vivumishi hivi vya sifa ambishi na tasa tunafaa kujua kwamba vile vinavyoitwa vivumishi vya sifa ambishi huchukua viambishi ngeli, na viambishi hivi ngeli huzingatia ngeli viambishi mbalimbali katika ngeli tofauti tofauti.
Kabisa. Ndivyo.
Hivyo basi mwanafunzi anafaa kuwa makinifu sana, na hasa hasa umetaja ngeli ya izi, na mimi pia ningependa kusisitiza kuhusu ngeli ya lia, ambapo ikiwa sifa ni zuri, basi katika ngeli ya lia tutasema tu gari zuri, lakini katika hali ya wingi itatumia ma, ambapo itakuwa ni magari mazuri. Nadhani mambo haya yote kuhusu vivumishi vya sifa na vivumishi vya sheria yanaweza kukufaa zaidi. Ukiwa una jambo ambalo linakutatiza, unaweza kuingia kwenye comment section, ukaandika swali lako pale, tukaweza kukuelekeza. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwenye Facebook Study Room TV. Unaweza pia kuwasiliana nami Otieno Mjomba kwenye Facebook, Twitter na social media platform zote. Zadok anapatikana kama Zadok wa Makoe, Zadok Otinga na Zadok Kiswahili. Alafu Mwalimu Mutua, sijui kama unapatikana kwenye mtandao wa kijamii, Enoch Sami.
Enoch Sami.
Kwa hivyo Enoch Sami na sote tunaweza kupatikana kule.
Enoch Sami.
Ikiwa una jambo ambalo ungependa tuliangazie, tunaweza kuliangazia kwa mapana na marefu. Kwa sasa ningependa tu kila mtu atoe kauli zake za mwisho ili tuweze kufumkana hapa kwa kipindi cha leo. Kauli za mwisho, naanza nawe Bwana Enoch, utueleze kauli zako za mwisho.
Kauli yangu ya mwisho ningelipenda tu kuzungumzia kuhusiana na wale wote ambao wanahusika na idara ya Kiswahili papa hapa nchini Kenya, ya kwamba tunahitaji kujituma, Kiswahili kisije kikafifia. Manake lugha zipo mingi ambazo ni chipukizi. Tunaporejelea kuhusiana na lugha ya Sheng na baadhi ya lugha zingine ambazo zimechipuka hivi majuzi, ni jukumu letu sisi kama walimu, kama washikadoria, tuhakikishe kwamba tunajituma Kwa udi na uvumba.
Tujitume kwa udi na uvumba. Zadok, na wewe unataka tujitume kwa njia gani? Kauli zako za mwisho.
Nami nasema ya kwamba lugha ya Kiswahili tutazidi kuipalilia kila siku, tukiwa madarasani, tunapokutana katika vikao tofauti tofauti, tutazidi kukiongea Kiswahili, tutayatumia maneno matamu tena mateule ya lugha ya Kiswahili kuhakikisha kwamba pia nacho kimependwa. Na nitasema hivi, msamiati wa Kiswahili unastahili kutumika kila siku ili usichakae. Kumbuka kwamba ukiwa mchakavu bila shaka hautatumika na utakosa ladha. Tukutane tena siku nyingine.
Aha, katika uchakavu huo mimi kwangu ningependa kusisitiza kwamba fuatilia show Fumbuo la Kiswahili ndani ya Study Room TV na wasiliana nasi kupitia kwenye handles zetu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, na zaidi ya yote share, subscribe na ulike pia hapo, ili video hizi ziweze kuwafikia watu wengi. Pindi tunapopatana wiki kesho, tutaweza kuzungumzia tena mada nyingine tofauti ili tuweze kuelimishana. Ni mimi wako tena Mjomba, tupatane tena wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.